Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nini funga imefaradhishwa katika mwezi wa Ramadhani? Tuanzie hapa. Waislamu wote wameamrishwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani na kutekeleza amri zilizowekwa ili wafikie lengo lililokusudiwa. Lakini hata hivyo, Ramadhani itabaki kuwa ni kumbukumbu ya kushuka Qur'ani. Hapa sasa tunaona kuwa umma huu umefaradhishiwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ndio mwezi ilipoanza kushuka Qur'ani tukufu, kama tunavyofahamishwa katika aya ya 185 ya Suratul Baqara. Na nukuu, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi, basi atakayekuwa mjini katika mwezi huu na afunge, na mwenye kuwa mgonjwa au msafiri basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi, wala hakutakieni yaliyo mazito. Na mtimize hisabu hiyo, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kushukuru. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, kusoma Qur'ani katika mwezi huu imesisitizwa zaidi. Usiku mmoja ndani ya Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema alipokuwa katika Jabal Hira, majira ya usiku wa manane, ilianza kumshukia Qur'ani. Usiku huo mtukufu unaitwa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, kama tunavyojifunza katika sura ya 97 katika mashaf tukufu ya Suratul Qadr kuanzia aya ya kwanza hadi ya 5. Na nukuu, hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, na jambo gani litakujulisheni ni nini huo usiku wa Lailatul Qadr? Huo usiku wa heshima ni bora kuliko miezi 1000. Huteremka malaika na roho katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao mlezi kwa kila jambo. Amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Mwisho wa kunukuu. Hivyo Waislamu tujitahidini kutafuta usiku huu wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Wallahu a'lam. Mimi ni Muhammad Mfaki, mwandaji na msomaji wa makala hii fupi. Wabillahi tawfik.